Viongozi wote wa ngazi mbalimbali, kwa heshima na taadhima, naomba tusimame. Anayeingia hivi sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.
Kuendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, na aliyewasili sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akipokelewa na Waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje Dr. Stergomena Tax, na moja kwa moja anaelekea kusaini kitabu cha kumbukumbu. Anasaini hapo kama ambavyo unavyoweza kuona. Ni kushukuru sana mtazamaji kwako wewe ambaye unafuatilia matangazo haya moja kwa moja na kuweza kuweka ujumbe wako hapo. Na kuona Salum Jafari anasema RIP Membe, tutakukumbuka daima. Lakini Bella anasema kila nafsi itaonja mauti, tumuombee Comrade Bernard Membe apate pumziko la amani la milele. Asante sana Bella. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kusaini kitabu hiko cha maombolezo, na hili wataongoza zoezi zima la kumuaga mpendwa wetu mkongwe katika masuala ya kisiasa, lakini pia katika masuala mbalimbali amelitumikia taifa hili kwa ukubwa na kwa uzalendo kabisa, na ndio maana unaweza kuona ni kwa namna gani watu mbalimbali, viongozi mbalimbali kitaifa na kimataifa wamepata fursa, wamejitokeza kwa wingi kabisa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa Bernard Kamillius Membe. Rais Dr. Samia anaendelea kusaini kitabu hiko cha maombolezo. Asante sana Leonard, anasema Mungu ampe pumziko la milele. Hadija Salum anasema pumzika kwa amani baba. Lakini Beatus Sokone anasema raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Deo Masawe anasema RIP Membe. Lakini Rana anasema RIP Mwembe. Samuel Mshana anasema RIP Membe. Gladness Waziri anasema RIP baba yetu Membe. Recho Mfeti anasema asante sana Recho kwa ujumbe wako. Rais Dr. Samia amemaliza hapo zoezi zima la utiaji saini katika kitabu cha kumbukumbu. Ameweza kutoka katika jukwaa hilo la kusaini kitabu cha kumbukumbu akiongozana na viongozi ambao wanamsindikiza hapo kama ambavyo unavyoweza kuona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.